Voilà le caporal-chef Jojo et ses seigneurs.
Mwezi wa Julai mwaka 2018, video ya kuogofya ilianza kutapakaa katika mitandao ya kijamii. Wanawake wawili na watoto wadogo wawili wanapelekwa kuuawa na wanajeshi.
Bro,
Wanajeshi hao wanawashuku kuwa ni wanachama wa kikundi cha wapiganaji cha jihadi. Mwisho wa video, watu hao wanaonekana kuzibwa macho na kisha kumiminiwa jumla ya risasi 22. Serikali ya Cameroon inajitenga na video hiyo wakiita kuwa ni habari gushi. Tetesi zikaanza kutapakaa kuwa mauaji hayo yalitokea nchini Mali. BBC Africa ikachukua jukumu la kumulika mkanda huo wa video sekunde kwa sekunde ili kupata ukweli wa mambo.
We were thinking that there was a high probability that it did take place in Cameroon, and therefore, we got to prove the government wrong. They're lying in front of their people.
We look at this stuff and we instantly recognize these signs in the background, this village, this mountain, you know, this must be trackable.
Kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya wazi mtandaoni kama milima, picha za satelaiti, makala ya Africa Eye ilichunguza wapi mauaji hayo yalitekelezwa. Eneo hili la vumbi linaweza kuwa popote katika ukanda wa Sahara. Lakini sekunde 40 za mwanzo zinaonyesha safu hizi za milima ya kipekee. Tukajaribu kuonyesha safu hizo na milima ya kaskazini mwa Cameroon. Na baada ya kupata dokezo kutoka kwa chanzo chetu katika eneo hilo, tukapata eneo ambalo linalingana kabisa. Uchunguzi wetu ukabaini kuwa tukio hilo lilitekelezwa katika barabara ya vumbi nje ya kijiji cha Kwaramafa mwaka wa 2015. Uchunguzi wetu ulikuwa ni kielelezo kikuu kwa azimio la Bunge la Ulaya la kukemea uvunjwaji wa haki za binadamu nchini Cameroon.
Petit, ça nous fait mal, mais
You see it with your own eyes, what's happening in that very moment. But what amazed me more is also the way you have conducted the search to see where did it happen. When we can touch it, when we see it, then we start to act to make them do the right thing.
Africa Eye pia ikachunguza ni lini tukio hilo lilitokea. Pindi wanapowaswaga wanawake hawa, vivuli vya wanajeshi vinaonekana vikitembea kama vichuguu. Hesabu nyepesi zinaonyesha kuwa pembe ya mwanga wa jua ipo sawa ardhi. Pia twaweza ona eneo gani mwanga umetokea upande gani. Ukijumlisha yote hayo, jibu ni kuwa mauaji yalitokea baina ya Machi 20 mpaka Aprili tarehe 5 mwaka 2015. Je, ni akina nani waliowaua wanawake na watoto hawa? Julai mwaka jana, Issa Tchiroma Bakary, waziri wa mawasiliano wa Cameroon, alisisitiza kuwa wanajeshi waliohusika si wa nchi yake kulingana na ushahidi mzito wa video hiyo. Silaha zile, alisema, si ambazo zinazotumiwa na jeshi la Cameroon katika eneo hili. Lakini utafiti wetu wa picha unaonyesha kuwa bunduki hizi ni kutoka Serbia, aina ya Zastava M21.
The Zastava M21, it's quite unique and it's used by Cameroon Special Forces. And it is a weapon system quite common within select units in the Cameroon military. And I think that was a big breakthrough.
Baada ya utafiti wa wiki kadhaa wa silaha, ujumbe wa Facebook, picha za selfie na habari mbalimbali kulifanya Africa Eye kukaribia kuwanasa wauaji. Ilipofika Agosti mwaka 2018, msimamo wa serikali ya Cameroon ukabadilika. Baada ya wiki kadhaa za kukanusha kuwa mauaji haya yalitokea Cameroon, Waziri Bakari akatangaza kuwa wanajeshi 7 wa nchi hiyo wanashikiliwa na kuchunguzwa kwa mauaji hayo.
pendant l'assaut, et On a le deuxième classe Cobra.
Kati ya 7 hao tayari Africa Eye ilishatambua watatu ambao walifyatua risasi. Wa kwanza ni huyu ambaye mwanzoni mwa video anatambulishwa kama Chocho.
Oh. Voilà le caporal-chef Chocho, Monsieur Seignon.
Tulipata maelezo ya Facebook yaliyokuwa na kiunganishi cha jina bandia Chocho la askari anayeitwa Sairak Bitiala, ni mmoja wa mahabusu waliotajwa na serikali.
Voilà le deuxième classe Cobra. Voilà le caporal-chef Chocho, Monsieur Seignon.
Askari wa zamani wa Cameroon alithibitisha kuwa alikuwa ni Bitiala. Mwisho wa filamu tulimuona tena akiwa amemfunika macho msichana aliyetaka kumuua. Dakika chache baadaye alinyanyua silaha yake na kufyatua risasi.
Il a pris la tête. Les gars. Oh.
Uchunguzi wetu uliwatambua wauaji wengine wawili. Mmoja wao alikuwa mwanamume huyu. Tunamwona hapa akimfunga kitambaa machoni mwanamke aliyekuwa amembeba mtoto mchanga, dakika kadhaa kabla ya ufyatuaji risasi kuanza. Chanzo chetu cha kijeshi kilimtambua kama Barnabas Gongoro. Ingawa hatukuweza kuhusisha haya, jina linalofanana Barnabas Donoso pia lilijitokeza kwenye orodha ya wanajeshi wanaochunguzwa.
En face de vous, vous avez l'arrivée des BH qu'on a eu à récupérer
Mmoja wa wauaji alijitambulisha kwenye video kama Second Class Cobra.
pendant l'assaut. Et là, on a le deuxième classe Cobra.
Amebeba Zastava M21 tuliyoiona awali.
Voilà le caporal-chef Chocho, Monsieur Seignon.
Cobra ni nani? Wanajeshi walimwelezea Cobra kama Tsanga alipokuwa akipiga risasi miili.
Oh, il a pris la tête. Les gars.
Jina Tsanga pia linaonekana katika orodha ya wanaume wanaochunguzwa, ikimaanisha kuwa Cobra ni jina la bandia la Koplo Tsanga. Kutajwa kwa wauaji inamaanisha kuwa uchunguzi wa BBC uliripotiwa kote duniani.
It was really spread in every pocket of the world. It was also great to really be able to hold the torch over Cameroon so that the rest of the world can really see what is going on there.
Uchunguzi ulisaidia jamii ya kimataifa kufuatilia maasi. Mwezi Februari mwaka 2019, jeshi la Marekani lilisitisha zaidi ya dola milioni 17 za msaada wa usalama kwa Cameroon. Wizara ya mambo ya nje ilihofia kuongezeka kwa ghasia na ukiukaji wa haki za binadamu nchini.
So the bottom line is right now in Cameroon, they have been a good partner with us counterterrorism-wise, but you can't neglect the fact that they have there are alleged atrocities and what's gone on there. And so we continue to take our cues from the State Department.
Mauaji yaliyoonyeshwa yaliyochapishwa kwenye Twitter yalitizamwa zaidi ya mara milioni 15 na kusambazwa tena zaidi ya mara 50,000. Uchunguzi ulichochea kuanza kwa wimbi jipya la uchunguzi wa wazi kote barani Afrika.
The first time I watched The Anatomy of a Killing, that really birthed this interest in open source investigations in me. I was like, I want to do that thing. Whatever they did, I want to do it.
BBC imekuwa ikitoa mafunzo kwa waandishi wa habari wa Kiafrika juu ya kutumia ujuzi wa kimtandao kuwajibisha mamlaka.
It's shown governments that you cannot hide everything, that there are people that are looking, that there are journalists now that are being taught how to investigate against the things that you are trying to hide.
Voilà le caporal-chef Chocho, Monsieur Seignon.
Tuliwasilisha matokeo ya uchunguzi wetu kwa serikali ya Cameroon ambayo ilijibu.
7 soldiers were arrested, disarmed. They are under investigation right now. I can confirm that all the 7 of them are in prison.
Maafisa wanasema uchunguzi unaendelea. Walisisitiza wanajeshi hao kwanza wachukuliwe kama wasiokuwa na hatia. Hakuna mchakato wa usawa kama huo uliotolewa kwa wanawake wawili waliouawa nje ya Zelevet au watoto waliokufa nao.